Kitu nimeona mahali, by the way, salary tutarudi kuzungumzia ndani ya Kioo cha Jamii. Actually tutazungumzia something to do with money and salary, lakini sasa hivi kuna kitu ambacho nimeona kwenye mtandao na kilikuwa kinasemwa kwa lugha ya Kijaluo. Huyu ni nominated MCA aliyekuwa akisema kitu fulani, na unajua nimeangalia tu pale kwenye comment section ili nikaweza kuelewa kile ambacho kilikuwa kinazungumziwa, na kuna kitu ambacho walisema ambacho kimezua gumzo sana, watu wamejaa ngori vibaya sana, na kwa sababu I'm privileged to have my producer. Yeah, I'm privileged to have a Luo producer, that is Brenda Obura. Ningependa aje hapa ili aweze kutueleza labda huyu dada alikuwa anamaanisha nini, huyu nominated MCA alikuwa anamaanisha nini. Kwa yule ambaye anaelewa, watu wangu wa Kisumu 105.3, labda niweze kuicheza tu kidogo japo kwa kiduchu ili uweze kuisikia. Kama unaelewa uelewe, kama uelewi, producer wangu yupo ndani ya studio atakuwa anatueleza anamaanisha nini.
Rape dhako en dichuo man ka ema rape dhako. Wakwayo dichuo mani ka king'e ni in jarek, jarep repa repa dhako no imong kara mong kidwa mong'o tiwe nege nikech inyalo dok mondo odhi onini. But awuoyo kama kaka gender chair mar Kisumu County.
Alright. Producer Brenda, hebu tueleze huyu nominated MCA alikuwa anasema nini?
Anazungumzia kuhusu rape ni kunajisiwa. Sasa anasema kuwa Ya ubakaji.
Ubakaji. Yes.
Anasema kuwa sijui background ya whatever she's talking about. But anasema kuwa mwanamme kama ni lazima ufanye tendo hilo umbake mtu, Mbake tu lakini usimuue.
La Ndio. Amesema kwamba mwanaume kama ni lazima umbake mtu.
Yes.
Mbake mtu usimuue.
lakini Kwa sababu huwezi jua unaweza muhitaji wapi tena.
Okay.
Na nimeona
Hata wachie tu hapo. Wachie tu hapo hapo tu mahali pa kama ni lazima umrape mtu. Mrape tu lakini usimuue.
Naam.
Wewe as a girl child, what do you have to say about this?
Okay, kwa mtazamo wangu na vile ambavyo nimeona watu wakizungumza kwenye mtandao kutokana na video hiyo, this is just a cry from a desperate mother. Kwa mfano, mtu amekuja kukuibia. Unaweza sema kuwa wacha tu aniibie lakini asiniue. Vile ambavyo ameiba naweza vipata tena. Wakati ambapo unapata kuwa ubakaji umetokea, baadhi ya wale ambao wanaishi maisha hayo baada ya tendo hilo unapata hawakwangi sawa. Kuna jinsi ambavyo maisha yako haendi sawa.
Your mental health can never be the same.
Lakini huyu mama anajaribu kusema kuwa ni sawa, uwezi, like you can't do without that. Do it but then don't kill the victim. Of which sijui niwe na msimamo upi kwa kuwa kwa upande mmoja ni jambo ambalo ukisikia likitoka katika kinywa cha mwanamke unasikitika.
Na kiongozi on that matter.
Na pia Na pia kwa upande mwingine ukijaribu ku fit in the woman's shoe unajiambia, nilikuwa najaribu kujiambia labda mahali alikuwa, tuseme maybe ilikuwa sijui ni wapi, lakini maybe ilikuwa mazishi ya mmoja aliyepoteza maisha yake kutokana na ubakaji. Of which kwa tukiangalia kwa mtazamo wake tunaweza sema kuwa it was just a cry or a plea. Amechoka, maybe vitendo hivi vimekuwa vikifanyika na amechoka na hawa watu tena, hawafanyiwi chochote, lakini anawaomba tu kama ni lazima fanya tu tendo hilo, lakini usiue mtoto wa mtu. Sijui wewe waonaje?
Wow. It's okay. I understand your point of view. I understand their point of view. But again, mimi nasema kwamba it's okay.
It's not okay.
No, I mean it's okay.
whatever you have said, but again, it's not okay. Kwa sababu rape is not something to excuse.
You should not justify rape.
In fact, at all, at all. You should not rape someone's daughter.
Na imenikumbusha kuna wakati mwingine tulikuwa tunazungumzia swala hilo mahali fulani, swala la ubakaji.
Ndio.
Unasikia kuwa kuna mahali unapata mtu amembaka mnyama nini nini, msichana. Alafu nasikia wanasema ati vitu hivi hufanyika tu kighafla. Ati like it's like you don't see. Ati ni kama giza, it happens, then you come back to your senses after imefanyika.
Now that you have said that, I feel like this woman could have said, if you have to do it, do it to something or something that does not have the memory that will haunt and disturb them for the rest of their lives.
Not a human being.
Because again, we cannot justify rape for real, for real, at all, at all.
Na kwanza kutoka kwa kiongozi.
Afadhali basi upige hii punyeto yenye watu wanasema inawasumbua, imewaharibia, but again haujaumiza mtu yeyote. And in fact, si eti kwamba nimejustify kwamba you should go and rape an animal. Wanyama pia wako na hisia, Wanyama pia wako na haki zao.
Haki yao.
So I don't think rape should be excused in any manner in this society.
Lakini Kambua, Mbona ubake mtu?
People should not rape. I mean, in fact,
Wanawake wapo wengi.
Ukitokea tu.
Hujui kutongozana ama ni nini?
In fact, ukitokea tu umerape mtu, wacha hata mtu, hata mnyama, unafaa uozee jela. Mimi, that is my opinion.
Kuna mtu alikuwa anasema hao watu wanaobaka wenzao, kile ambacho wanafaa kufanyiwa wakati umefanya tendo hilo, victim aamue kile ambacho anataka kufanyia. And I felt like, yeah, it would help reduce the mental strain in your brain.
Because again, if we keep on justifying, if we keep on maybe excusing these people, maybe mtu mwingine ataona kwamba, ah, si ni sawa, nitarape, nitafungwa sijui miaka kadhaa, nitatoka. And that's okay.
The more we justify evil in the society, inazidi kuenea. Kwa hivyo, From a leader, to be precise, in as much as pressure inapanda, wakati mwingine unapata umesema mambo ambayo watu wanaweza interpret tofauti, kuna maneno ambayo kama kiongozi yafaa ufikirie sana kabla uyatamke ama waambie hadhira yako.
That's so bad. Exactly. And funny enough, in today's society, it's not only a girl child who is being raped.
Yeah, true.
Even a boy child is being sodomized. And let me tell you, this one is way worse.
And then it's funny how she begins by saying mwanamke hawezi akambaka mwanamke mwenzake. Don't you think That's not possible?
Possible. It's possible.
It is.
In today's society, we have lesbians. Let us say it the way it is. Ataona msichana mrembo, amemtamani, and they cannot do anything. So they will go. The case of hii story ilifanyika jana na maafisa wa polisi kwenye shule ya St. George's. Aliingiza mtoto wa kike vidole. Do you know what that means?
That's rape.
That's rape. That's rape.
Without consent.
Because you know what? Maybe this young girl has never had intimacy with anyone.
And that thing will traumatize the lady for the rest of their lives. Ni kitu ambacho utaishi nacho. Nakwambia Kambua, ukipata tu muda ama upate mtu mmoja ambaye amepitia ubakaji, it's never the same for them.
It's never.
Maisha hubadilika.
Never. Can never.
Things are just different.
First of all, kuna stigma. Watu around washajua umefanyiwa kile kitendo.
Hakuna mtu anataka kujihusisha nawe.
Do you think they will respect you?
They won't.
They will not. It's not their fault and it's not your fault either.
Plus you don't know hujui hali ya yule ambaye amekufanyia tendo hilo. Hujui ni ugonjwa gani ako nayo. Kwa hivyo unaanza kujiuliza utaanzia wapi, utafanya aje. Kama huna wazazi ambao wanaelewa pia itakuwa shida.
It's tough, it's bad, and I feel like this, or rather our government, should look for a solution that will even scare people who want to think of about of doing something similar.
Wasiseme waliona giza Wakajipata wamefanya hiyo.
Ati shetani aliniingilia.
Watu wanaharibia shetani jina.
Shetani mgani?
And then Kambua, I'm trying to imagine something. Umebakwa kama msichana ama mwanamke. Alafu patokee Ujauzito.
Yeah.
Like
It's hard to love that child. It's hard to love that child. Truth be told, it's hard to love that child. And that child will suffer in your hands, not because you don't you don't love them as their mother, but because of the consequences of that act.
Sio kupenda kwako, but because of how she came to be Yeah.
It's a very deep topic actually. But again, viongozi wetu, ndio, I understand you're a mom. I understand maybe unaongea hivyo out of desperation. But again, think about the one who was raped and was not killed. Are they okay today?
How they feel. Yeah.
Are they okay today? I think they are not.
Kunafaa kuwa tu na sheria, a very good sheria in place ya kusaidia wale ambao wamebakwa, ndio wakati ambapo mtu anafikiria kufanya tendo hilo anakuwa na uoga, kwa sababu tukiendelea hivi hatutakuwa sawa, wanawake na wanaume wote, kwa sababu huwezi jua utajikuta wapi wakati wowote.
Alright, Brenda, I feel like because tupo ndani tayari muda umesonga na tunafaa kuingia ndani ya kioo cha jamii. Wacha nimhusishe msikilizaji niweze kusikia naye ako na kipi cha kusema. 0719012700. Wacha tupate kitambulisho kisha tuzungumze msikilizaji.
Ni wakati wa kumulika jamii kwa kioo, kioo cha uhalisia. Hapa tunaangazia masuala yote ya kijamii, tukiyachambua kwa kina na kuyapa uzito unaostahili. Kioo cha Staarabika na Christine Kambua.
Alright, msikilizaji ndani ya kioo cha Staarabika, hebu tuzungumze. You've heard about what has happened. The whole story umesikia. Nataka kusikia maoni yako wewe kama msikilizaji, wewe kama mzazi, wewe kama mtu ambaye anaishi na mtoto wa kike karibu. 0719012700. Maina wa Laikipia. Yo, hello Radio Maisha. Okay, ni kama simu zangu. Okay, hello Radio Maisha. Alright, wacha tuangalie shida inaweza kuwa iko wapi. Radio Maisha, hello.
Halo Radio Maisha.
Yes, mambo vipi?
Mimi umepata Michael Muhindi kutoka Kitui.
Karibu.
Mimi naweza kusema kwa hiyo jambo mambo ya rape hii. Unajua unapata wasichana ni wanataka wanaume. Unapata hao wasichana wamevaa maskati mafupi mafupi. Yaani hata pengine hata amevaa gauni mpana kanaonyesha nini maumbile yake. Sasa kuna wanaume huko nje wako na nguvu nyingine yenye shetani ndani mwao. Sasa ukimuona hivyo anamtamani, unajitukia amemrape. Sasa naomba wasichana wetu mvae manguo yenye inawashika vizuri, uvae nguo mrefu mpaka hata chini ya miguu, usionekane maumbile yako. Ndio maana utakuona kama wewe ni ndugu dada yake, wewe ni ndugu yake, hata kurefu. Lakini hata wewe ukivaa makakuwa katoko kafupi kameenda mpaka huko juu, tena unavaa kasikati kenye kamekushika, hiyo sasa inasababisha mambo ya rape inakuwa juu sana.
Okay.
Asante.
Allow me to talk about this one. Imagine ni sawa, mmesema kwamba mtoto wa kike anavaa nguo ambazo zinamtamanisha mwanaume kufanya kile kitendo. Just imagine it's your own daughter. So does it mean kwamba mtoto wako wa kike akivaa nguo fupi, nguo ndogo, nguo ambayo labda haijafunika mapaja, utakuwa na hisia zake? Allow me to correct this one. I think it's very wrong. It's very wrong. Ukiangalia mtoto mdogo pale, ukiangalia mtoto wa kike, unafaa umuone kama yule mtoto wako. Kwa sababu would you do that to your own child? No, definitely. Not unless you are insane. But again, ukiangalia yule mtoto uone kwamba huyu amevaa nguo fupi ananitamanisha, it means that you can rape your own daughter. So kama unafaa kuona mtoto kama mtoto, muone kama mtoto, wacha kuangalia mavazi yake. Kwani watoto wadogo si wanatembea hapa na Pampers? Surely. Mtoto mdogo, kuna time yenye joto imezidi, in some places joto imezidi, mtoto amevalishwa Pampers peke yake. So utaangalia mtoto mdogo uanze kuona kwamba huyu mtoto anapendeza. Really? Hapo ndo mahali tupo sasa hivi. It doesn't make sense to me. Radio Maisha, hello.
Kambua, mambo vipi?
Niko fiti, ukoaje Jose?
Mi niko sawa kabisa, lakini mwenye anasema ati sijui mtoto akivaa ati nguo fupi ati anatamanisha mwanaume, hilo ni jambo mbaya sana. Juu wewe mtu mzima, wewe unaona labda ni mtu mdogo, hata kama ni mtu mzima, wewe na akili zako timamu, unaweza enda kuanzia kurape mtoto ama mtu mzima ambaye haujauliza ruhusa kutoka kwake?
Swali kuu.
So sasa we mtu mzima, wewe tumia tu akili zako ujue hili jambo ni mbaya, na mimi vile naweza sema, mtu ambaye anaweza patikana hili na jambo kama hili la rape case, huyu anafaa achukuliwe sheria kali kabisa na ili akuwe funzo, hata ikiwezekana afanyie castration, juu hii tabia inahuzunisha sana.
Kabisa. Asante sana. Radio Maisha, hello.
Eh, vipi?
Niko fiti, uko aje?
Niko poa, ni Kelvin kutoka Mariga Togo.
Karibu.
Ningependa kusema hivi. Kwanza huyu ni kiongozi mkubwa ambaye hafai kuongea mambo kama hayo kwa sababu ni kiongozi ambaye anafaa kusimamia watu wote. Ni jambo langu tu ningependa kusema hivi. Akuwe ni mtu mwenye anafaa aongee kitu chenye inasaidia wananchi. Kwa hivyo inafaa achukue shauri na pia achukue ni hali ya usalama hata ikuwe zaidi kwa hao watu.
Okay, sawa sawa. Asante sana Dan. Mambo vipi?
Mambo freshi.
Karibu.
Mambo mengine mnaongea na inakuwa kuficha kidogo. Wakati unayasikia unaanza kufeel tofauti. Mambo ya hii rape cases tena ziko mingi. Lakini ni kwa watu tu ambao ni wakomavu ambao wanatakiwa tu kuwaza vizuri. Nikiwa napingana na jambo la mwenzangu ambaye ametangulia kusema kwamba ati mambo na nguo fupi fupi, ikiwa natamanisha watu, unajua hisia haiwezi tu kuwa popote kama mnyama. Tena hisia haiwezi tokea tu kwa mtu hujaongea naye ati sasa hisia ishashuka. No. Inatakiwa uwe na self control. Unajielewa tu kwamba mimi ni binadamu na kila mtu ako na shughuli yake. Hao watu wenye wanafikianga kiwango kama hicho, wengine inatakiwa tu sheria nayo ichukuliwe, sababu wewe hauwezi tu tembea huko una shughuli zako, unafikia hapa unapata, unaangalia kwa kuna watu unarape mtu. Hiyo ni kitu ambayo watu inatakiwa waangalie na wajue kwamba hii sheria ikiweko hivi watu wataanza kuogopa, lakini sisi wote ni ndugu na dada, tuheshimiane tu na maisha yakuwe mazuri. Tena ni watoto wetu, mbona tunaanza kufanya vitu kama hizo? Ni aibu tena sana kwa wanaume.
Asante, asante sana Dan. Na wacha nishike simu mbili tatu. Mr. Photomani.
Mambo vipi Kambua?
Niko fiti, uko aje baba?
Niko very very fantastic, nimetulia ndani ya Staarabika.
Karibu sana.
So nimesikia jinsi umesema, so katika hii hali hao watu wastahili kwa vijiji kabisa.
Alright.
Hao watu inatakana ukishikwa, inatakana tu uwekwe ndani, ukae huko ndani forever, kwa sababu hivi visa vimekuwa vingi sana. Jinsi unapata ati ho sasa mtu mzima miaka ya makamu umebaka mtoto mdogo, hiyo ni tabia mbaya sana. Na katika hiyo hali jinsi serikali ilikuwa imechukua sheria, inabidi iendelee hivyo hivyo. Asante.
Asante. Simu ya mwisho, Maina wa Laikipia.
Nafikiri.
Yes, vipi?
Good morning.
Good morning. How are you?
I'm fine. Laikipia tuko salama.
Karibu.
Nafikiri kwa kwenye kioo cha jamii.
Ndio.
Hapo nimekataana na kusema ati na nguo, maneno na nguo. Sababu hata wanaume wanaishingi na mama turoza. Unasikia wengine wamerepiwa na wanaume wengi. Sasa hatuwezi ongelea mambo na nguo. Hii ni mtu wao tu imemuingia, ni mtu wa hiyo kitu na hawezi badilika. Sasa hapa Mungu atusaidie.
Alright, sawa sawa, nakubaliana naye kabisa, kwa sababu utapata hata Muislamu amevaa buibui, amejistiri, ako na mtandio, ako na mpaka ninja na buibui na nguo zingine ndani, lakini utasikia kwamba kuna mtu alitokea akambaka. Sasa yule utasema kwamba naye kosa lake lilikuwa ni gani? Mavazi? Hapana. So these people, something should be done. Hii ni Staarabika, mimi unaniita Christine Kambua, namuona Amani Aila tayari na habari za sasa, na kama alivyotuarifu tayari kuna bweni moja la shule ya wavulana ambayo tayari imeteketea.
We need prayers.